Not long after the church was organized in this last dispensation, the Lord said in a revelation, "By the prayer of your faith you shall receive my law, know how to govern my church and have all things before me."
Sio muda mrefu baada ya kanisa kuanzishwa kipindi hiki cha mwisho, Bwana alisema katika Ufunuo, na kwa sala imani yenu mtapokea sheria yangu, ili muweze kujua jinsi ya kulitawala kanisa langu na mambo yote yawe sawa mbele yangu.
This principle has been followed in the church, and that promise has been honored by the Lord ever since.
Kanuni hii imekuwa ikifuatwa kanisani na kwamba ahadi zimeheshimiwa na Bwana tangu wakati huo.
Patterns for priesthood organization and service from time to time, beginning with the prophet Joseph Smith, when priesthood offices and quorums were first established.
Mfumo huu wa mpangilio wa kuhani na huduma umekuwa ukifunuliwa muda hadi muda, kwa kuanzia na Nabii Joseph Smith wakati ofisi za kuhani na akidi zilipoanzishwa kwa mara ya kwanza.
Significant refinements implemented during the tenure of Presidents Brigham Young,
Maboresho muhimu yamefunuliwa na kutekelezwa wakati wa uongozi wa marais Brigham Young, John Taylor, Spencer W.
and Spencer W. Kimball, among others, with respect to the Quorum of the 12, the 70, high priests, and the priesthood offices
Kimball na miongoni mwao. Akidi ya watume 12, 70, makuhani wakuu na ofisi na akidi nyingine zote katika ukuhani wa Melkizedeki na wa Haruni.
in the Melchizedek and Aaronic priesthood. Now, in a historic statement just moments ago, President Russell M.
Sasa katika tamko la kihistoria muda mfupi tu uliopita, Rais Nelson M.
Nelson announced a further adjustment.
Nelson ametangaza mabadiliko zaidi ambayo ni muhimu.
Statement, quote,
Kama unaweza kurudia sehemu ya kauli yake, usiku huu tunatangaza umuhimu wa kuundwa upya kwa akidi zetu za ukuhani wa Melkizedeki ili kukamilisha kazi ya Bwana kwa ufanisi zaidi.
"We announce a significant quorum, the work of the Lord more. In each ward, the high priest and the elders will now be
Katika kila kata, makuhani wakuu na akidi ya wazee zitaunganishwa katika akidi moja ya wazee,
and the composition of the stake quorum will be based on current calling."
na utengenezwaji wa akidi ya makuhani wakuu wa kigingi utategemea miito ya ukuhani ilivyo sasa.
President Nelson added, "These modifications have been under study for many months.
Rais Nelson ameongeza, kila
We have felt a pressing need to improve the way we care for our members.
mabadiliko haya yamekuwa katika uchunguzi kwa miezi mingi. Tumeona hitaji la muhimu la haraka kuboresha jinsi ya kuhudumia watu wetu.
To do that better, we need to strengthen our
Ili kufanya hivyo vyema, tunahitaji nguvu za akidi zetu za ukuhani kutoa mwongozo mkuu katika utumishi wa upendo na msaada ambao Bwana amekusudia kwa ajili ya watakatifu wake.
to give greater direction to the ministering love and support the Lord intended for his saints. These adjustments inspired.
Mabadiliko haya yanatoka kwa Bwana.
As we implement them, we will be more effective than previously.
Tuyakitekeleza, tutakuwa na ufanisi zaidi kuliko tulivyo hapo nyuma.
At the First Presidency's direction,
Kwa mwongozo wa urais wa kwanza, Mzee Ronald A. Rasband pamoja nami tutaongeza baadhi ya maelezo ambayo tunaamini yatajibu maswali yenu ambayo mtaweza kuwa nayo.
to respond to questions you may have. What are the adjustments for ward high priest groups and elders quorum?
Ni mabadiliko gani haya? Akidi ya wazee wakuu na makuhani wakuu.
Members of elders quorums and high priest groups will now be combined into one Melchizedek priesthood quorum with one quorum presidency.
Kwanza,
This quorum, increased in numbers and unity, will be designated the elders quorum.
chini ya
High priest groups are discontinued.
itaitwa akidi ya wazee. Makundi ya makuhani wakuu hayataendelea kuwepo.
The elders quorum includes all elders prospective elders in the ward, as well as high priests who are not currently bishop in the stake presidency, on the high council, or as
Akidi ya wazee inajumuisha wazee wote na wazee watarajiwa katika kata, pia makuhani ambao hawahudumu kwa sasa kama maaskofu katika urais wa kigingi, katika baraza kuu au kama mapatriaki wanaofanya kazi.
the high priest quorum
Akidi ya makuhani wakuu katika kigingi itaundwa na wale makuhani wakuu ambao wanahudumu katika urais wa kigingi,
priests who are serving in the stake presidency and bishoprics, the high council, and as functioning.
waskofu katika baraza kuu na kama mapatriaki wanaofanya kazi.
How is the presidency of the elders quorum to be organized?
Urais wa akidi
The stake presidency will current high priesthood leadership and elders quorum presidency.
ni kwa namna gani urais wa akidi hii itaundwa? Urais wa kigingi utaupumzisha uongozi wa kikundi cha makuhani wakuu uliopo sasa na urais wa wazee na kuita rais mpya wa akidi ya wazee na washauri katika kila kata.
Call a new elders quorum president. The new elders quorum presidency may include elders and
Rais mpya wa akidi ya wazee anaweza kujumuisha wazee na makuhani wakuu wa rika tofauti na uzoefu, wakihudumu kama pamoja katika urais wa akidi.
and serving together in presidency. An elder
Aidha, mzee au kuhani mkuu anaweza kuhudumu kama rais wa akidi au.
may serve or as a counselor in the presidency. This is not a takeover of elders' quorums by high priests.
Hii si kuitafishwa kwa akidi ya wazee na makuhani wakuu.
We expect elders and high priests to serve in any combination in the quorum presidency and in service.
Tunategemea wazee na makuhani wakuu watafanya kazi kwa pamoja katika muunganiko wote ule, katika urais wa akidi na katika huduma za akidi.
These quorum adjustments should be implemented as soon as convenient.
Mabadiliko haya katika akidi yanapaswa kutekelezwa haraka iwezekanavyo.
Does this adjustment in quorum structure change the priesthood office held by quorum members?
Je, mabadiliko haya katika muundo wa akidi ya mabadiliko yanabadili ofisi za ukuhani zinazoshikiliwa na washiriki wa akidi?
No. This action does not rescind any priesthood office
Hapana. Kitendo hiki hakibatilishi ofisi yoyote ya ukuhani ambayo mshiriki wa akidi alikuwa anayotawazwa hapo zamani.
As you know, a man may be ordained
Kama mjuavyo, mwanaume anaweza kutawazwa katika ofisi tofauti za ukuhani katika maisha yake na hapotezi au kufutwa kutawazwa kule kokote kwa awali anapopokea utawazaji mpya.
lifetime. He does not lose or forfeit any prior ordination when he receives a new one. While in some instances the
Wakati katika hali zingine mwenye ukuhani anaweza kutumikia ofisi zaidi ya moja kwa wakati mmoja, kama vile kuhani mkuu pia kuhudumu kama patriarki au askofu. Kwa kawaida huhudumu katika ofisi zote za ukuhani kwa wakati mmoja. Maskofu na 70 kwa mfano hawahudumu moja kwa moja katika ofisi hizo mara wanapopumzishwa au wanapobatikishwa kwa heshima.
70s, for instance,
Hivyo ofisi yoyote ya ukuhani au ofisi nyingine ambazo mtu huyu anaweza kuhudumu wakati akiwa mshiriki wa akidi ya wazee anahudumu kama mzee. Miaka iliyopita Rais Boyd B. Packer alisema kwamba kuhani ni mkubwa kuliko ofisi yake yote. Ukuhani hauonekani kwa macho. Mzee anashikilia ukuhani sawasawa na ule wa mtume. Wakati mwanaume anapokuwa kuhani umetunikiwa juu yake, anaupokea wote. Hata hivyo, kuna ofisi ndani ya ukuhani, mgawanyo wa mamlaka na majukumu. Wakati mwingine ofisi moja huzungumziwa kama ya juu kuliko au chini kuliko ofisi nyingine. Badala ya juu au ya chini, ofisi katika ukuhani Melkizedeki huwakilisha maeneo tofauti ya huduma. Natumaini kwamba sote hatutakuwa tukizungumzia tena kuhusu kupandishwa kwenye ofisi nyingine katika ukuhani wa Melkizedeki. Wazee wataendelea kutawazwa kuwa makuhani wakuu wanapoitwa kwenye urais wa kigingi, baraza kuu au askofu, au kwa wakati mwingine kama itakavyoamuliwa na rais wa kigingi kwa njia ya kutafakari, kwa sala na mwongozo wa kiungu. Wakati muhula wao wa huduma katika urais wa kigingi, baraza kuu au askofu unapomalizika, makuhani wakuu watajiunga tena na akidi ya wazee katika kata zao. Nani huongoza kazi ya rais wa akidi ya wazee? Rais wa kigingi huongoza ukuhani wa Melkizedeki katika kigingi chake. Kwa hivyo, rais wa akidi ya wazee anawajibika moja kwa moja kwa rais wa kigingi, ambaye hutoa mafunzo na mwongozo kutoka kwa urais wa kigingi na kupitia baraza kuu. Askofu kama kuhani mkuu kiongozi katika kata, pia hukutana mara kwa mara na rais wa akidi ya wazee. Askofu mshauri na kumpa mwongozo stahiki kuhusu namna bora ya kuhudumu na kuwabariki waumini wa kata, akifanya kazi kwa maelewano na makundi yote kwenye kata. Je, madhumuni ya mabadiliko katika akidi ya ukuhani ni nini? Kuwa na akidi moja ya ukuhani wa Melkizedeki katika kata kuna waunganisha wenye ukuhani huo katika kutimiza vipengele vyote vya kazi ya ukombozi, ikijumuisha kazi ya hekaluni na historia ya familia ambazo hapo awali zilikuwa zikisimamiwa na makundi ya makuhani wakuu. Itaruhusu washiriki wa akidi za rika na asili zote kunufaika kutokana na mtazamo na uzoefu wa kila mmoja wao na wale walio katika hatua tofauti za maisha. Pia utatoa nafasi zaidi kwa wenye ukuhani wenye uzoefu kufundisha wengine, ikijumuisha wale ambao wanatarajia kuwa wazee, waumini wapya, vijana wakubwa na wale wanaorudi katika kushiriki kikamilifu kanisani. Siwezi kueleza vya kutosha jinsi gani nilivyohamasika kutafakari ongezeko la nafasi muhimu ambayo akidi ya wazee zitafanya katika wakati unaokuja. Busara, uzoefu, uwezo na nguvu ambayo itapatikana kwa akidi hizi, ikiashiria siku mpya na kiwango kipya cha huduma ya kikuhani kote katika kanisa. Miaka 20 iliyopita katika mkutano huu nilihusisha hadithi ambayo kwanza ilisemwa na mzee J. Featherstone wa 70 ambayo naamini inastahili kurudiwa hapa. Katika mwaka 1918 kaka George Goetz alikuwa mkulima wa viazi huko Lehi, Utah. Majira ya baridi yakaja mapema mwaka huo na kugandisha sehemu kubwa ya mazao yake katika ardhi. Kwa George na mwanaye mdogo Francis, mavuno yalikuwa ya taratibu na kwa ngumu. Wakati huo huo, ugonjwa wa mlipuko wa mafua ulikuwa mnashamiri kwa kasi. Ugonjwa huu wa kuogopesha uligharimu maisha ya mtoto wa kiume wa George, Charles, na watoto watatu wadogo wa Charles, mabinti wawili wadogo na mvulana mmoja. Katika kipindi cha siku 6, George Goetz mwenye huzuni alisafiri mara tatu tofauti kwenda Ogden, Utah, kuleta nyumbani miili kwa ajili ya maziko.
The end of this terrible
Mwisho wa mapumziko kati ya haya matukio ya kuogofya, George na Francis wakafunga mikokoteni yao kwenye farasi na kurudi shambani.
They passed
Njiani walipita mikokoteni baada ya mikokoteni iliyobeba viazi vitamu vikiwa vinapelekwa kiwandani na kuendeshwa na wakulima ambao ni majirani.
Each driver would wave.
Walipokuwa wakipita, kila mwendesha angetoa salamu, habari kaka George.
George.
Pole sana George. Pumziko gumu George. Una marafiki wengi sana George.
On the last wagon was
Katika mkokoteni wa mwisho alikuwa ni mwenye uso wenye madoa Jasper Rolfe.
waved a cheery Uncle George.
Alitoa salamu ya furaha na kusema kwa sauti, hivi ndivyo vyote kaka George. Kaka akageumkia Francis na kusema, natamani kama vyote vingekuwa vyetu. Walipofika katika geti la shambani, Francis alishuka chini kutoka kwenye mkokoteni mkubwa mwekundu na viazi sukari na kufungua geti. Wakati baba yake akiendesha kuingia shambani, George akafungua futa kamba na kuwasimamisha farasi na kukagua shamba. Hakukuwa na viazi sukari katika shamba lote. Ndipo likamjia kile Jasper Rolfe alipomaanisha aliposema, hivi ndivyo vyote kaka George.
Down off the wagon.
George akashuka kutoka kwenye mkokoteni akachukua kiganjani mwake udongo wenye rutuba wa rangi ya kahawia aliopenda sana na kisha shina la kiazi sukari na kuviangalia kwa muda alama hizi vikiashiria kazi yake kama vile. Kisha yeye akakaa chini juu ya kusanyiko la mashina ya juu ya viazi sukari. Mwanaume huyu ambaye aliwaleta nyumbani kwa ajili ya maziko wapendwa wake wanne alitengeneza majeneza, makaburi na hata kusaidia katika nguo za maziko. Mwanaume huyu wa kushangaza ambaye kamwe hakusita wala kulegea wala kusita katika kujaribu hili na kuhuzunisha, alikaa juu ya mkusanyiko wa juu ya viazi vitamu akilia kama mtoto mdogo.
Wiped his eyes.
Kisha alinyanyuka akafuta machozi yake, akaangalia juu angani na kusema, asante Baba kwa wazee wa kata yetu. Ndiyo, shukrani kwa Mungu kwa sababu anaume wa kuhani na kwa huduma ambayo bado walitotoa katika kuwatumikia watu binafsi na familia na katika kujenga Sayuni.
Thanks be to God. The First Presidency, the
Urais wa kwanza, akidi ya mitume 12 na urais wa 70
have considered these adjustments.
umetafakari mabadiliko haya kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sala nyingi,
Prayer.
kusoma kwa umakini misingi ya kimaandiko kuhusu akidi za ukuhani na uthibitisho kwamba haya ni mapenzi ya Bwana.
We are moving forward.
Tunasonga mbele kwa umoja katika kile ambacho ni dhahiri kuwa ni hatua moja mbele zaidi katika kufunuliwa kwa urejesho.
The Lord's direction is
Mwongozo wa Bwana umedhihirika na ninafurahi katika hilo, kama nitoavyo shuhuda juu yake, ukuhani wake na kutawazwa kwenu katika ukuhani huu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
bear witness of in the name of